Baby, honey, nasikia baridi mimi.
Nasikia baridi mimi.
Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Mhm. Mhm. Nasikia baridi mimi.
Ah, mimi natosha bwana, natosha bwana.
Habari yako binti yangu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mzima?
Mi mzima, si za kwako.
Salama. Samani,
Bila samahani.
namtafuta Suzi. Sasa kuna siku nishakuona naye Suzi.
Ndiyo.
Tumefuatana. Si unamfahamu vizuri?
Taarifa ninayo kwamba Suzi kapotea, ila kwa mimi sijamuona kwa kweli Suzi.
Ndio. Hujamuona.
Taarifa nimeshaipata na marafiki zangu wote nishauliza, kwa hiyo wote hatujui Suzi yuko wapi.
Sasa ninakaribia wiki ya pili hajarudi nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kwa ndo nahangaika ninamtafuta. Sasa kama kuna sehemu labda umemuona
Mara ya mwisho kuonana na Suzi tulikuwa shule. Kwa hiyo sijamuona tena.
na kuna rafiki mwingine labda ambaye unamuona naye upo karibu naye kabisa.
Haina shida wangu, mimi nikimuona nitamwelekeza.
Basi sawa, ila sasa kama utamuona, utabahatika kukutana naye, mwambie babako anakutafuta sana.
Ndiyo.
Yaani babako hana raha kabisa.
Haya, sawa, haina shida.
Sawa. Naomba nisaidie hivyo.
Pole lakini.
Asante.
Haina shida.
Asante.
Haya.
Mashoga zangu niwaambie kitu. Maana ninaombea hatari. Juzi mama yake naye mama yake Suzi kaja nyumbani. Anasema Suzi ana wiki moja kwao hayupo. Kaja nyumbani kaja kumuulizia.
Mama yake Suzi. Ehe, ikawaje shoga yangu?
Iweje? Mimi nimemwambia Suzi nyumbani hayupo. Sijamuona mwenyewe na kama wiki. Kwa ndo huyo kaondoka zake. Ila nilichomwambia nitamsaidia kumtafuta, nikimuona nimwambie.
Asitakuwa kaenda wapi? Maana mamake anapopita mitaani kumsakanya kama mtoto mdogo vile. Au itakuwa kapata bwana huko mijudo tu kama masharavu. Basi itakuwa mwenzangu ana bwana huko anapika na kupakua, mamake huko anahangaika.
Aone nampa shida mamake. Maana mamake anavyomtafuta kama mtoto mdogo.
Yaani anampa mamake kaika kwa anapata kumtafuta kama mtoto mdogo. Kumbe mwenzake kapata bwana huko kafungiwa ndani anapika na kupakua.
Inaweza ikawa.
Hey! Boda boda mpeleke na buku mie.
Boda boda nipeleke na buku.
Ama jenyewe anapotoka kidogo kidogo sasa. Hebu tusuze ndoo.
Azu, fungulieni ya maji.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Karibu.
Sasa hizi mi mzima, sijui wewe.
Salama mzima? Mi niko poa.
Afya, nimefika muda hapa. Nimegonga, wewe ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa huko nyuma.
Ah, vipi wewe mwanao nimemkuta?
Si wema?
Eh.
Ah, hujamkuta ametoka.
Katoka.
Eh.
Nilijua nikifika nitamkuta, maana muda sijamuona.
Si alikuja kwako, kwani kwako hayupo?
Hapana, kwangu hayupo.
Eh, ana siku 3 alikuja kwako.
Mwanao anazurura.
Eh, basi tangia majuzi alikuja kwako. Kwangu hayupo. Aliniaga anakuja kwako.
Ah, pole. Mimi ngoja kumuulizia wewe, naondoka.
Ah, nasikia Suzi hayupo, haonekani.
Taarifa ya Suzi? Kweli Suzi haonekani pana wiki. Nyumbani kwake haonekani. Wazazi wake wanatafuta sana.
Haonekani ana wiki.
Ila haina shida. Hiyo ni mtu mkubwa mwenyewe ajielewa.
Eh, ndio hivyo mimi nikasikia Suzi haonekani hayupo kwao.
Atazurura, atavaa kurudi kwao, atarudi tu.
Ah, mi taarifa sina, taarifa hizo mi sina, za Suzi sina. Kwa kweli taarifa hizo sina za Suzi. Ah, karibu tena.
Ah, akifika mwanao ambaye nikuja kumuulizia.
Ah, usijali mwana.
Na
Ah.
Unaikanyaga kama unioni naumia. What is your problem now here? I'm not jumping, okay? Hey, jamani, mbona unasimamishi leo? Sasa kule nyumbani nabidi pale nikipata hela nitakajenge ghorofa. Nashangaa nyumba za urithi hamna kitu. Sasa shida nini? Eh? Eti nataka kukaa nyumba ya urithi, nyumba ya urithi ya nani? Ah, hapo hapo Basuzi. Tulia kwanza. We baba Suzi. Ehe, tulia hapo hapo. Hapo hapo tulia.
Sababu wewe baba Suzi umeona mimi nitafaidi au sio? Yaani unamwozesha mwanao mimi hujanialika, unajua mimi nitamaliza sufuria la pilau nini au sio?
Suzi nimemwozesha.
Cheni uchoyo, mimi nakwambieni. Ah. Au mimi naona mimi mlevi sana nini nitakuja kufanya vurugu. Mimi ningefuata kula tungesherehekea tungemsindikiza mtoto wetu. Kwani shida nini eh? What is the problem now here? Ah, unazingua bwana wewe. Yeah.
Mbona unanichanganya? Mimi Suzi namtafuta simuoni.
Sasa unielewi vipi baba Suzi?
Unaniambia nimemwozesha.
Umemwozesha mwanao. What? Ah, inasikitisha sana. Majirani kama sisi walevi mnatudharau. Acheni dharau bwana. Mambo gani unaleta? Umeozesha mwanao, kuna sehemu anakaa na kula bata. Siku hiyo napita pita huko mimi nachukua zangu huko kwa manane huko kwamba mtakuja huko kwamba sirudi tena kule, nitakuja nimetoka leo kwamba sirudi tena, nimepiga vyombo vyangu ninarudi nyumbani. Ah, napita pita hivi kuna sehemu kamkuta hivi geto, sio anaoshosha vyombo nini, nimemwozesha.
Wapi?
Ah, wakitaka kujua kama sehemu gani, wewe ukinialika afu ndo ungejua mwanao Suzi yuko sehemu gani. Wewe unanichanganya bwana. Wewe umuozesha mwanao afu hujui yuko sehemu gani? Ah, acha kunizingua bwana Baba Suzi bwana. Ah,
Mbona unanichanganya? Mimi Suzi namtafuta siku zote, sijui aliko. Unakuja kuniambia vitu kama hivi?
wewe mmemwozesha mtoto bwana Suzi, mmeninyima basi bwana, kama ndio hivyo bwana. Ah,
Hebu niambie ukweli.
nikwambia kweli nini babu, kwa hujui kama basi nenda kamtafute huko huko bwana, achana na mimi bwana, usichanganye ujue bwana.
Mimi Suzi namtafuta.
Oh, unachanganya unaozesha mwanao ni nenda bwana wewe. Ah, wewe vipi babu? Wewe Suzi unaolewa bila mimi